Ujambo ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba umzima afya hapo ulipo. Mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal. Hapa ambako unapaona hapa ni kwenye makazi ya Washinwa. Kwenye makazi ya Washinwa ni kwenye kijiji cha Lubwe. Kijiji cha Lubwe kinapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kusini, kwenye tarafa la Fizi, sekta ya Nganja, kwenye kitongoji cha Bashikalangwa. Ni hapa ndipo tulipo kwa sasa, na hapa ambako unaona ni makazi ya Washinwa kama nilivyokujuza, ambao wanafanya makazi yao maeneo haya, na hii ni kazi zao za horo, yani wanafanya hivi au ni carriere miniere yao ambako wanatumika. Na hapa ni kwenye mto wa Abelake, ni kwenye mto wa Abelake ambao unapatikana hapa kwenye kijiji cha Lubwe kwenye kitongoji cha Bashikalangwa. Na ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, ni kwamba tulipokea malalamiko mengi kutoka kwa wandugu au wakaaji ambao wanaishi hapa kwenye kijiji cha Lubwe kusema kuwa Washinwa wameshaharibisha tayari maeneo yetu, mto ambao ilikuwa inatusaidia kufulia vitu maeneo hayo, ikatusaidia kwenye mambo mbalimbali, mambo kaza wa kaza, kwa sasa imeshachafuliwa nao Washinwa. Na ni kweli sisi wenyewe tuliweza kujitoa tukasema lazima tufike mahali hapo ili tuweze kutazama kuko namna gani. Na leo hii tumeweza kuwasili hapa kwenye kijiji cha Lubwe na tumejionea wenyewe. Hapa ni kwenye mto Abelake. Kwenye mto Abelake kabisa vitu vimechafuka, vitu vimeharibika. Yaani Washinwa wanatumika usiku na mchana ili waweze kuhakikisha kabisa wameharibu maeneo yote. Na hapa ambako naona kumeharibika namna hii, kulikuwa ni eneo la shamba, kulikuwa ni shamba, lakini kwa sasa hebu tazama gisi wameshapafanya, wamepaharibisha. Yaani kumeharibika vibaya sana, vibaya sana. Ni kwa serikali ya Kongo, ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuweza kufanya hatua ili kuangalia namna gani ya kuweza kusitisha mambo ya namna hii. Yaani wakaaji wanakufa na njaa, wakaaji wengine wanalala njaa, maeneo ambako yalikuwa ikiwasaidia wanaenda wanapiga shoki wanapata angalau vyakula. Kwa sasa wamesha paharibu. Na ukifika pale wewe kama mwananchi unasema unaenda kutumika peke yako, unakamatwa na polisi, unafungwa, unawekwa kwenye jela. Yaani mtu ananyanyaswa kwenye nchi yake ni kama si yeye. Kwa hiyo wakaaji wa kijiji cha Lubwe hususan kwenye sekta Nganja yote kwa ujumla wanaomba kwa serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kusitisha au kuweza kufuatilia mambo ya namna hii, maana wanafanya haya yote ila raia inahangaika, barabara hamna, kwenye hata mito ya, yani maeneo ya kushotea maji hamna. Yani raia inateseka vibaya sana. Raia ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwetu kuweza kuamka na kuweza kufungua macho, ni sisi peke yetu kuweza kujikomboa. Ni kwamba ndugu mtazamaji wa Radio Television Ngyoku Internationale, na kufikia hapa hatuna la ziada, lakini ni kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kufuatilia jambo hili kama anavyosema kiongozi au mwami wa kwenye kijiji cha Lubwe kwenye sekta ya Nganja tarafani Fizi, ni kwenye kitongoji cha Bashikalangwa. Na ndugu msikilizaji wa Radio Television Ngyoku International, tukushukuru wewe ambaye uliyeanza nasi mwanzo hadi mwisho, tuseme asante.